Ukienda kwenye msiba wa Kinyakyusa, ukikaa na mfiwa kwa muda wa dakika 5 tu, hata kama ulikuwa umjui marehemu, kitendo cha kumsikiliza mfiwa anavyolia, unapata picha nzima kuhusu mfiwa, kuhusu marehemu. Kwa mfano, unakuta mfiwa analia anasema, atupele atupele, ulizaliwa mwaka 1995 baba, mwaka 2000 ukaanza darasa la kwanza atupele, ukasoma soma baba, ukasoma pale shule, ukasoma tena, ulikuwa na akili sana baba, ulikuwa na akili sana kama baba yako yule mkubwa fundi ujenzi. Ulipofika darasa la 6 atupele, ukajiunga na makundi mabaya, mkaanza kuvuta bangi baba. Ulivuta bangi baba, wenzako wakawa vichaa, kwa kuwa wewe bangi zilikupenda mwanangu, hukuwa kichaa baba. Atupele ukaenda baba, ukafika darasa la 7 ukagraduate, ukapata division 0. Baba yako mzee mwaka sikujonga akasema nikuache, nikasema hapana, uchungu wa mwana na ujua mama. Nikahonga honga, nikacheza michezo baba, nikakutafutia kazi yenye maslahi ya gereji Iyunga kwa mzee Kipepe karibia na kwa Shtindi baba. Ukafanya kazi gereji baba, wiki ya kwanza ya pili ukaiba injini ya watu atupele. Wakakukamata mwanangu atupele, walikupiga sana baba. Mapolisi wakasema tukuwekeza amana, tukasema mwe, tukauza ng'ombe baba, tukakuwekea zamana, ukatoka ukasema mama, wizi nimeacha. Nikasema ndaga, Mungu amesaidia baba. Nikakupeleka Nzove kanisa la TG kwa mchungaji Dickson Mwanyambo, ukasali sali pale wiki ya kwanza, ukaiba sadaka za kwaya za watu. Nikasema nitaweka wapi sura yangu, na mimi ni mwenyekiti wa kwaya. So unajua, kwa mfano kama ndo umezamia kwenye msiba, kama ndo wewe, hata mtu akikuuliza kwamba kwa mfano ndo mimi nimezamia, anaambia wewe Konkala unamjua marehemu? Eh. Mimi ndo aliiba injini yangu.